Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu tuzichambue na kuangazia habari za kiburudani ambazo zimetufikia mezani kwetu mapema kabisa siku hii ya leo. Moja kati ya kitu ambacho kinafahamika na kinajulikana wazi kabisa katika kila taasisi na sehemu yoyote ambapo imekusanya watu zaidi ya mmoja ni utaratibu, sheria, lakini pia katiba za eneo husika. Maeneo mengi ambayo tunakusanya vijana, tunakusanya kina mama, watoto na makundi tofauti tofauti ya aina yoyote ile, lazima pawe na utaratibu. Hata vitabu vya imani vinazungumza kwamba kila jambo lazima lifanyike kwa utaratibu maalum. Hata kama ni jema linatakiwa lifuate utaratibu maalum. Vivyo hivyo WCB na wao wamekuwa na utaratibu wao fulani hivi ambao kwa namna moja ama nyingine baadhi ya watu wanaukosoa, lakini wengine wanaupenda na kuufurahia. Na huu ni utaratibu wa kuwa na mahusiano ndani ya WCB. Unapozungumzia Wasafi Classic Baby unazungumzia watu wengi sana. Wasafi Classic Baby ni recording label ambayo inajumuisha wasanii, managers, dancers na watu wengine kibao. Lakini kuna wanafamilia ambao wako Wasafi Media wanaingia moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine, ingawa ni indirect, sio direct. Tunapozungumzia wasanii na mimi ninapozungumzia watangazaji ama DJs wa Wasafi Media haimaanishi wao wako WCB, ila kwa namna moja ama nyingine indirect wao wanasapoti zaidi kazi za WCB kwa sababu hivi vyote viko chini ya mwavuli mmoja. Sasa Mose Iyobo leo ni siku yake ambayo anakumbuka kuzaliwa kwake. Mambo mengi yamefanyika, watu kibao wamemuishi, lakini mtu ambaye amekuja kuzua gumzo ni Masha Love mara baada ya picha ambazo zinawaonyesha wakiwa katika maonekano fulani hivi ya kimahaba zaidi. Sasa watu wengi walikuwa wanapinga ama walikuwa wanakataa kwamba Mose Iyobo na Masha Love hawako katika mahusiano mara baada ya lile dile ambalo alisaini Masha Love likionyesha kwamba kuna namna yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Lilizua gumzo kubwa sana, watu wakasema nini kinaenda kutokea kwa Mose Iyobo. Lakini kingine ni aina ya gari ambayo Mose Iyobo alimpatia Masha Love katika birthday yake. Ilionekana dhahiri kabisa kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano, though wao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawapendi kuthibitisha moja kwa moja. Tunakumbuka Jimmy Mafufu namna ambavyo aliwaka na kumsema Roger kwamba jamani snitch na mambo kadha wa kadha, kutokana na kwamba alishiriki katika kuipeleka hiyo gari kwa Masha Love. Sasa katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Mose Iyobo tarehe 2 Agosti, Masha Love ameweka picha zilizoonyesha akiwa katika mahaba kabisa yeye na Mose Iyobo na kuandika ujumbe ufuatao. Anasema hivi: On this special day, let me take this opportunity to wish a very happy birthday to the love of my life. May God gives you more years and grant you with everything you wish for. I love you endlessly, mume wangu. Alafu akaweka hashtag Mose Iyobo akamtagi Mose Iyobo akasema baba K wangu, akimaanisha kwamba katika siku hii maalum naomba nichukue nafasi hii kukutakia heri ya kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa, kipenzi cha moyo wangu. Mungu akujalie miaka mingi sana na kukujalia kila kile unachomuomba. Nakupenda sana, nakupenda pasipo na ukomo, mume wangu, Baba K wangu. Kwenye Baba K hapa kuna kipindi mambo yalizuka sana kwamba kuna ujauzito ambao umeubeba Masha Love, na alisema ujauzito ulikuwa ni wa Mafufu na mambo kadha wa kadha. Baadaye ikaonekana ujauzito haukui na nini, watu wakasema labda ilikuwa ni stunt na Mafufu alifoka sana. Lakini katika hili leo sasa hivi inaonekana dhahiri kwamba yeye ana ujauzito wa Mose Iyobo, na ukiangalia kwenye displaying picture yake Masha Love ameweka picha ya Mose Iyobo. Mose Iyobo akajibu, alafu Masha Love alikuwa ameipin pale juu, aliandika mke wake mimi peke yangu, akaweka hivyo. Na kuna wengine kibao akauliza hivyo umerogwa, wengine kibao hapo wana mtagi Mose Iyobo. Mwingine anaitwa Frida Official akasema kuna hela bisha hapo mzee, kunambi. Mose Iyobo akasema hakuna. Basi mwingine Mona Love akasema Yesu awatunze my baby. Juma Lokole akasema kwani birthday ni yako au ya Baba K? Kulikuwa na ulazima gani wewe kuwepo kwenye picha? Masha Love akamjibu akasema Juma, mi ni birthday girl jamani, mbona hivyo? Akamjibu hivyo. Lulu Diva akasema life is beautiful thing. Bill Sepenga akasema mkubwa. Mose Iyobo akasema akajibu Sepewisi Wema Sepetu awe chimama wangu nakupenda.
Masha Love akamejibu hapo. Lakini pia Lukamba akashangilia kaka alama ya fire, lakini pia Angel Love akasema hivi serious mna dash dash. Juma Lokole akasema hapana, wanacheza mdako. Lugha fulani ambayo sio rafiki ameitumia huyu dada hapa, ambayo kwa namna moja ama nyingine isingekuwa rafiki sana kuisoma kama ilivyo, lakini ukipita kwenye page ya Masha Love utakutana na comment ya namna hiyo kwamba hivi kweli, akimaanisha kwamba wanashiriki ile burudani ya watu wazima. Juma Lokole akamjibu hapa akasema hapana, wanacheza mdako. Mwingine akasema love is such a beautiful thing. Mose Iyobo akasema my G Christopher, lakini sio Brown. Huyo anaitwa Chris Mziwanda. Mwingine anasema mwandiko sio wako, happy birthday to tajiri Mose Iyobo. Mwingine akasema hii imeenda. Mwingine akasema watu wangu. Sasa huyo hapa kaandika kakitini kidogo, akasema wale mnaotaka kuthibitisha nini kinaendelea, nadhani kama hujui kusoma basi tazama hata picha tu hiyo inajieleza. Kama mlikuwa hamuamini kama Masha Love wanaweza kafika huku na Mose Iyobo, basi subilini watakapoachana ndo mje mseme, lakini kwa sasa waacheni wafurahie kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kwao. Wakasema mke wa wengi, Jimmy Mafufu, Dr. Kumbuka, Dulla Makabila, Lava Lava, Doto Magari na Moze. Kwa wewe Masha Love bana. Haya. Mwingine akasema sasa je, mambo si ndo hayo? Haya bwana. Mwingine akaweka hivyo. Mwingine akasema huwa najiuliza sijui nani hapo alianza kumpenda mwenzie. Mwingine akasema ila WCB bwana, acha ninyamaze. So hizi comments za namna hii ndizo ambazo zinakuja kuleta ile tafsiri niliyokuwa nikikueleza mwanzo kwamba kila sehemu jambo lolote linapofanyika lazima lifanyike kwa utaratibu, lakini huo utaratibu ndio unaoenda kuzalisha utamaduni wa eneo husika, kwa sababu kila mmoja ana namna ambavyo anayakabiri mambo yake, namna ambavyo anaendesha mambo yake na utaratibu wa ofisi yake. So si lazima sana kwa mtu kwenda vile ambavyo sisi jamii tutahitaji ama wafuasi wao watakavyohitaji, isipokuwa wao wenyewe wana nafasi ya kuonyesha kile ambacho wanaamini kinafaa kwenda kwa jamii husika, kinafaa kwenda kwa mashabiki zao. Masha Love ni moja kati ya mabinti ama akina dada ambao hajali chochote. Mose Iyobo yeye mwenyewe kupitia Insta story yake ameshare baadhi ya watu ambao wamemuishi, lakini Masha Love akaenda mbali akaweka na video kabisa ambayo wameirekodi, ina maana ilikuwa ni photoshoot wakiwa wanapata hizo pictures na mapose tofauti tofauti wakati anapiga hizo picha. So aliweka wazi kabisa hiyo video kupitia Insta story yake, lakini baadaye na picha akaisindikiza. Ukipita kwenye page ya Masha Love utagundua post ya mwisho kuiweka ni hiyo ambayo alikuwa na Mose Iyobo, na kinachoonyesha namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe amefurahia penzi hilo. Mimi ni nani nipinge kinachoendelea kati yao? I wish them all the best. Na hiki ndicho kinachoenda kujidhihirisha sasa mara baada ya kwepa kwepa, ya kimbia kimbia ya muda mrefu. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, unaweza kutuachia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Achia maoni yako nasi tutapitia moja kwa moja. Instagram na Facebook page yetu jina ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote walipo.